Mtazamaji, leo Darassa ameachia ngoma mpya, ikiwa pia ngoma yake ile nyingine ambayo aliiachia imeingia kama jiwe la hiki kwenye XXL ya Clouds FM. Tupige naye story tufahamu baadhi ya mambo, ikiwa ni exclusive interview. Brother Shmako, uko vizuri?
Bana, niko poa sana mzee kazi. Yes, niko poa sana.
Umeonekana una vibe sana sasa hivi la kuruhusu sasa tufanye ma interview.
Yeah, siwezi kukimbia hii shughuli yangu muda wote. So ilikuwa nahitaji kuweka vitu sawa, nilikuwa najua lazima nitakuja kwenye mikono yenu.
Okay?
Yes.
Sawa, ngoma ya kwanza uliachia, kwanza feedback ilikuwaje? Kuna zile comment mbaya na nzuri, nyingi zilikuwa zipi kwa upande wako ambazo zilikuwa zinakufikia direct?
Kwanza labda niseme kwa mtu yeyote ambaye anafanya kazi ya sanaa, hutakiwi kukimbia comment mbaya ambazo zinakukuta, kwa sababu comment mbaya ikija kwa ubaya haina shida, ikija kwa uzuri kwamba lazima ujue kitu chako ambacho kiko sawa, inakujenga wewe kufanya vitu sawa zaidi. So tumeanza na ile tumechange game, tushai kuchange game si zamani pia, na tulikutana na comment, kwa sababu unapoletea watu kitu kipya obviously wanakuwa na mitazamo yao tayari kichwani, kwa kutakuwa kuna vitu vinaweza kutokea hapo, ndo baadhi ya vitu, lakini sikutani na hivyo sana kwa mashabiki, nakutana sana hivyo kwa ni chache ambazo zinanifanya nione yes, hawa watu wako serious na mimi na wanafuatilia kazi yangu kiasi hicho. Chochote ambacho hawakioni sasa hivi mimi nitawaletea.
Okay.
Yeah.
Moja sababu ya kujifungia muda mrefu kama karibu mwaka ilikuwa ni kujifunza mambo mengi, kusoma game na kuja kufanya vizuri.
Yes.
Kitu gani umekiona kwenye game ambacho ulikuwa umejifungia ndani sasa hivi unataka kuchange nacho? Muziki wa Darassa uje na kufanya change kwenye game.
Of course mi tayari hiyo changing ya game tayari ishaisha. Tulishafanya, tulisha change game. So tulichokitaka tuhakikishe game tulio change na change maisha yetu for good. Game tulio change na change mazingira yetu, watu wetu, kila kitu chetu for good. Ndo vita peke yake tunaoipigana, lakini changing of game, niambie wewe kuhusu kuchange game.
Okay. Ilikuumiza kumisi Fiesta mwaka jana?
Nilikuwa ndani kwa sababu na program, ningetaka kuwa kwenye Fiesta, nafikiri nilikuwa naweza kupiga simu moja tu. Lakini hata Fiesta pia najua ilinihitaji. Hicho labda pengine ndio kitu wewe ukijui. Fiesta yenyewe ilinihitaji, lakini sababu niko kwenye program, nilikuwa na vitu vinaendelea, nikabidi nilikuwa nawaelewesha kila mtu ambaye alikuwa anapata nafasi ya kucheck, bana tunafanyaje bana, tuko kwenye program hizi hatuwezi kuziacha tukaingia program nyingine. Kwa hiyo ile ni program yangu mimi, nilikuwa sawa na nilikuwa poa kabisa mwaka jana.
Okay.
Yes.
Kwenye hiyo program tofauti na hizi ngoma ambazo umeshaziachia hivi karibuni, kuna issue nyingine behind ambayo ipo inamhusu Darassa, maybe labda show nyingine au issue yoyote kubwa?
Ndo tumeanza na tumekuja leo rasmi kujieleza, kujibu mashtaka, kujibu vitu ambavyo watu wanataka kusikia, kuongea na nyinyi, kwa sababu tuna vitu vingi vinakuja mbele yetu. So trust me, shows, chochote kile, vitu vingi vinakuja.
Sawa, swala la mafanikio ambalo unalizumu ama ndo ambalo unategemea game lilete. Walisema ulikuwa na fedha nyingi sana ndo zikakufanya uweze kukaa ndani ukala hela yako ya mwaka juzi.
Hapana, sio kweli, sio kweli. Chochote tulichokitengeneza, tulikuwa pia tuna maisha ya kutengeneza kila siku. Tuna mazingira ya kuandaa. Sisi tunatoka mtaani, unajua tunatoka sehemu ambayo hakuna kitu, kwa hiyo ni sisi watu wa kutengeneza vitu. So tuna njia, ndio maana umeona hata tunaenda na mitazamo tofauti pengine, kwa sababu tunahitaji kuhakikisha tunatumia vizuri sanaa yetu, itupe security, itupe maisha ya leo, itupe maisha ya kesho, na ndio kitu pekee yake kilitufanya tuseme tunahitaji ku break ili tuweze kumove na hii kasi ambayo sisi tunaitaka.
Lakini alhamdulillah unaishi kwako, si ndio?
Nashukuru Mungu. Si.
Upangi tena.
No. Mimi nimepanga, nakaa nyumba ya kupanga Bahari Beach. Yeah, but chochote kuhusu makazi, chochote kuhusu maisha yangu ya nyuma ya music, huwa napenda kukaa nayo mwenyewe. Chochote kitachotokea leo, kitachotokea kesho, navyo baki naye maisha, naye program, naye njia ya kuelekea na kutaka kuelekea.
Sawa, kwenye mziki wako hapo umemtaja Aba, ni moja ya maproducer ambao uliwasikiliza na akafanya hit song kama hiyo kote kwa mwaka jana.
Yes.
Mwaka huu mwingine ambao unamuona sana ambaye anaweza akamkuta Aba au tofauti na Aba ni nani?
Of course, wako watu wengi wanafanya kazi vizuri sana. Siwezi kuongea kitu ambacho sikijui, lakini namjua Aba vizuri, namjua Mr. VS vizuri, namjua Mr. T-Touch vizuri. Hawa ni watu ambao mimi nawaamini sana anytime. Hawa ni watu ambao naamini wanaweza kufanya kitu chochote muda wowote.
Okay, ngoma yetu ambayo ushaitoa iko YouTube ama inapatikana kwenye platform zipi ili mtu aweze support?
Nafikiri tutawaambia watu wetu, kwa nafikiri kuanzia baadaye tunaweza tukaiweka kwenye platform zote kabisa.
Okay.
Yes.
Ya bana, tumeshia machache na Darassa akiwa ameachia ngoma mpya, mengine kuhusu yake binafsi tuyaweke kapuni. Tusikilize ngoma zake ambazo amezitoa ukimcheck kwenye Darassa pale CMG kwenye Instagram.
Yes.
Pia utaweza kumsupport kwa namna moja ama nyingine muziki wake na maisha yake mengine. Hapa ni exclusive interview, mengine atakuja zaidi kana sisi, uende ikawa ni on air with Millard Ayo ama ni hapa hapa. Salute.
Right. Respect.
Asante sana.